Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameweza kuthibitisha kuwa mpaka wakati huu kiungo wao ambaye wanamtegemea sana, au mnaweza nikasema mashabiki wengi wanamtegemea kiungo huyo ambaye ni Stephane Aziz Ki, ni kwamba bado hajaongeza mkataba na kwao ni ngumu sana imekuwa kumshawishi mchezaji huyo kubakia katika klabu hiyo, kwani ana ofa bora sana kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika. Rais huyo amezungumza hayo na waandishi wa habari Afrika Kusini alipokwenda kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa mashindano ya Toyota Cup ambayo Yanga atacheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Sasa msikilize Engineer Hersi Said mwenyewe akiwa anazungumza kuhusiana na hiyo issue ya Stephane Aziz Ki kuto kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya Young African.
It's very tough for us, especially losing a player like Aziz Ki, but I'm not saying that we're going to lose him. There's a lot of interest coming from a number of clubs, including some of the clubs in South Africa. But the Young Africans has a very strong connection with the player, and also we've done our homework as leaders of the club, to make sure that the player stays in the club. And the discussion is going very well. We will definitely come back and do the introduction when we finalize the thing. But as of now, nothing has been finalized, even though there's a lot of other clubs interested with the player, and they've sent. So the discussion is there. I can say there's a big chance for him to stay, but we haven't finalized yet.
Does he want to stay? Is he always tempted by some of these offers?
Yeah, he has been in a position of trying to put his position clearly that he wants to stay. And I signed him 2 years ago from ASEC Mimosas, and I told him about my project. We want to take this team to the next level with him as well. And he was the key member of the program and the plan that I was putting in place. So our discussion was the same, and he was very keen to say that I need to be here in Young Africans, at least take this team to the project levels that he wanted to. So yes, he wants to stay, but football is business nowadays. You can be tempted to stay in that position, but financial stability, financial approach can also change your mindset. So 60-40.
Yes, bila shaka natumai atakuwa umemsikiza vizuri kabisa Engineer Hersi Said, rais huyo wa Young African, akiwa anazungumza kuhusiana na issue ya kiungo huyo mshambuliaji wa Young African ambaye ni Stephane Aziz Ki. Lakini baada ya Engineer Hersi kuongea maneno hayo kwenye hii video ambayo umeisikiliza wakati huu, wametokea mashabiki ama kwenye comments wametokea mashabiki wengi na kusema kwamba Engineer Hersi unatuzingua. Wengine wamesema kwamba Engineer Hersi unafikiri Stephane Aziz Ki akiondoka Yanga itakuwa wapi? Wengine wamekuja na matusi ya kumtukana kwamba Engineer Hersi unakosea hivi hivi. Wameongea mengi sana mashabiki kindakindaki wa Young African. Sasa niulize kwa upande wako wewe, kama wewe unaipenda Yanga ama wewe pia ni mwanasoka mzuri kabisa ambao unafuatilia mambo ya michezo, toa maoni yako. Je, unafikiri Stephane Aziz Ki akiondoka Young African, unafikiri timu hiyo ama klabu hiyo ya Young African itapungua kiwango chake ama kuna gap lolote litapungua katika klabu hiyo? Toa maoni yako hapo chini. Kwa majina ni Muma Story ambao nimekuletea update hii fupi. So tukutane wakati mwingine.